Makini na unaelewa nini cha kufanya.
Dogo, unaweza tuition nakupa ni ya bure. Hamna kitu cha bure duniani.
Unaweza ukawa katika position kutengeneza kama milioni 80 ndani ya miezi 6.
Kama uliwahi kusikia ukiweka kiasi kadhaa baada ya muda fulani utavuna kiasi kadhaa. Ngoja nirudie. Kama uliwahi kusikia ukiweka 100,000 baada ya siku 7 utavuna 700,000. Mtu wangu, ulikuwa hatarini kutapeliwa. Ulikuwa karibu kutapeliwa. Hakuna mchongo wa design hiyo. Sasa ikumbuke nilikwambia kwamba kutapeliwa sio ushamba, kutapeliwa sio ujinga, kutapeliwa sio ukosefu wa elimu. Mtu yoyote anaweza akatapeliwa, uwe na degree, uwe hujasoma, uwe nani, unaweza ukatapeliwa. Ila ungekuwa umeifahamu hiyo njia inayotumika, basi ungegundua, ungeshtuka mapema kwamba huu ni utapeli, usingetapeliwa. Sasa nataka nikuonyeshe huyu jamaa tumekuwa tukimfuatilia katika movie ya tapeli.com. Huyu jamaa alikuwa anacheza matukio ya utapeli, kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye ni tapeli. Lakini kuna tukio ndani ya hii movie wameonyesha huyu jamaa ametapeliwa, kwamba inakuonyesha hata tapeli anaweza akatapeliwa. Ni kwamba tu ile njia aliyotumia huyo tapeli aliyemtapeli yeye ilikuwa haifahamu, kwa hiyo akatapeliwa, na baadaye akaja kushtuka kwamba nimetapeliwa. Kwa sasa sisi tunataka tukushtue, ushtuke mapema kabla hujatapeliwa. Msikilize hapa.
Ah, Kitasa.
Fresh, nimekuja kucheki balance yangu mwanangu.
Account number yako ngapi vile?
2766. Unazingua sana jiga.
Ah, nazingua nini? Ngoja bwana. Go check si hapa hapa. Kidijitali, si unajua tena. Kitasa. Kitasa. Ha. Sasa nikicheki hapa naona una 150,000 na shilingi 70 hivi.
Shilingi 70 tu? Kivipi tena wewe?
150,000 na ya shilingi 70 hivi. Kwani uliwekeza ngapi?
Bobu, mimi niliweka jiwe na nusu mwanangu.
Sasa
Sasa nini? Wewe uliniambia baada ya miezi 6 nikija hapa balance itakuwa imeongezeka kama milioni 3 hivi.
Wewe hujui janga la corona mzee, namna lilivyofakisha uchumi. Na mataasisi kibao imekufa na mengine kibao yanayumba hadi leo hii.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje sasa?
Ndio hivyo. Uchumi ukipanda unapata faida. Ukidondoka imekula kwako.
Da. Basi poa, nigie mimi hiyo balance yangu baba.
Sasa kwani unafikiri hapa benki mzee wangu? Eh? Wewe njoo ofisini. Njoo ofisini pale kuna taratibu za kupata za kiofisi, ndani ya wiki 2, wiki 3 unapata balance yako.
Jiga jiga. Wewe una ofisi bobu? Wewe niambie kimoja, kama umenipiga nijue nini cha kufanya.
Sasa kama wewe uniamini, hiyo ni wewe. Lakini kumbuka mimi siko hapa kuhadithia kuhusu.
Ya.
Unaona, huyu ni tapeli lakini ametapeliwa na yeye ndo anashtuka sasa hivi kwamba nimetapeliwa. Hiyo njia aliyotumia Jiga kumtapeli huyu jamaa tuliokuwa tukimfuatilia ni njia ambayo huyu jamaa alikuwa hajaifahamu bado, na ndio maana hiyo njia ikafanikiwa kumtapeli. Ila kwa sasa ameshaifahamu hiyo njia, ameshashtuka. Akikutana na mtu mwingine anamwambia kwamba wekeza 150,000, baada ya miezi 6 utapata milioni ngapi? Huyu jamaa atashtuka, atajua kwamba huu ni utapeli, hataweza kurudia kufanya hivyo tena. Weka 100,000, baada ya siku 7 utavuna 1,700,000. Shtuka mapema mtu wangu, huo ni utapeli. Endelea kukaa karibu na Kingi Fasihi, tuendelee kukupatia mbinu anazotumia matapeli, tuendelee kukushtua ili ushtuke mapema.